Tunajitahidi kuhakikisha kile tulichowaahidi wananchi kinatekelezeka kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa kushirikiana na uongozi uliopo ndani ya kata, sio kwa kufanya mwenyewe. Ukiangalia tunapotafuta wadau tunatafuta kama taasisi, maana mimi ni kiongozi wa taasisi pia, tunatafuta kama taasisi, lakini kwenye utekelezaji unafanyika ndani ya kata. Kwa hiyo lazima viongozi wa kata wahusike na ndio watekelezaji wakubwa.
Wahusike.
Mimi ni msimamizi tu wa kuangalia nini kinaanza na nini kinafuata, lakini wanaotekeleza ile budget ama yale maandiko yenye mimi nimeandika ni viongozi. Hata jana kwenye kikao tulikuwa na mtendaji wa kata, kwa hiyo amesikia tuliokubaliana. Utakapoanza mradi hata mimi nisipokuwepo,
mradi utaendelea.
Mradi utaendelea, maana mtendaji wa kata amewaona wadau, amewasikia nini wanasema na anajua ni wapi aanze, na lile andiko nilimwambia nitampatia ile leo inapoanza ajue kiliandikwa nini na nini kifanyike. Bahati nzuri mimi ni mdau wa uwazi.
Wazi.
Uwazi. Kwa hiyo nimeisha waambia kwamba hata wadau wakitoa fedha, hizo fedha wananchi wajue ni shilingi ngapi na za nini.
Na za nini.
Na kwenye utekelezaji wake wajulishwe. Na nimewaomba kwenye kazi zile za kila siku ama kwenye daily activities, sisi viongozi tusiwe wasimamizi wakuu, zichaguliwe kamati ambazo zitasimamia ili sisi tuwe tunapohoji tuhoji kitu tupewe majibu yaliyo thabiti. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha Bangata inakuwa salama kwa watu kuishi, inakuwa salama kwa watu kuenjoy maisha, na inakuwa salama kwa watu kuona wanathaminiwa utu wao.
Kwa salama,